Partirò per un viaggio nel Regno del Bahrain, dove mi tratterrò fino a domenica.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija ya 39 ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Bahrain kuanzia tarehe 3 hadi Dominika tarehe 6 Novemba 2022 ni fursa kukutana na kuzungumza na waamini wa Kanisa Katoliki wapatao 80,000, wengi wao wakiwa ni wale wanaotoka ukanda wa Mashariki ya Kati, Sri Lanka, India na Ufilipini, na wengine ni wale wanaotoka katika nchi za Magharibi. Lengo ni kushiriki katika maadhimisho ya Kongamano la Bahrain la Majadiliano Mashariki na Magharibi kwa ajili ya kuishi pamoja kwa binadamu. Adui mkubwa wa mchakato wa majadiliano ya kidini ni woga na wasiwasi usiokuwa na msingi, mambo yanayochangia watu wa dini mbalimbali kushindwa kufahamiana na hatimaye kuishi kwa amani na utulivu, umoja, upendo, mshikamano na udugu wa kibinadamu, kwa kutambua kwamba wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na hivyo tofauti zao za kidini si sababu msingi ya malumbano na kinzani zisizo na tija wala mashiko, ustawi na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, anapembua umuhimu wa ujenzi wa utamaduni wa udugu wa kibinadamu kama chombo cha ujenzi wa ushirikiano na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa kwa kubainisha njia itakayotumika na malengo yake katika uhalisia wa maisha ya watu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe mosi Novemba 2022, sherehe ya watakatifu wote, amegusia hija yake ya kitume kwenye ufalme wa Bahrain. Anawashukuru viongozi wa serikali, kanisa na watu wa Mungu katika ujumla wao, hasa wale wanaoendelea kujisadaka bila ya kujibakiza ili kuhakikisha kwamba hija hii ya kitume inafanikiwa na hatimaye kuzaa matunda yanayokusudiwa, yaani ujenzi wa udugu wa kibinadamu kama sehemu ya mchakato wa kukuza na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano. Wakati wa hija hii ya kitume atakapowasili majira ya jioni, baada ya kupokelewa na viongozi wa serikali, Baba Mtakatifu atamtembelea Mfalme Hamad bin Isa Al Khalifa na baadaye atazungumza na viongozi wa serikali, wanadiplomasia pamoja na viongozi wa vyama vya kiraia. Ijumaa tarehe 4 Novemba 2022, Baba Mtakatifu atashiriki kufunga maadhimisho ya Kongamano la Bahrain la Majadiliano Mashariki na Magharibi kwa ajili ya kuishi pamoja kwa binadamu. Atakutana na kuzungumza na wajumbe wa Baraza Kuu la Wazee wa Kiislamu kwenye msikiti mkuu wa Shakiri. Baba Mtakatifu atahitimisha siku kwa sala ya kiekumene itakayoadhimishwa kwenye kanisa kuu la Bikira Maria wa Uharabuni ambalo lina uwezo wa kuchukua waamini 2300 wakiwa wamekaa. Haya ni matunda ya majadiliano ya kidini katika mchakato wa kukuza na kudumisha uhuru wa kuabudu. Itakumbukwa kwamba tarehe 19 Mei 2014 Mfalme Hamad bin Isa Al Khalifa alimtembelea Baba Mtakatifu Francisko mjini Vatikani na kumwonyesha michoro kwa ajili ya kanisa kuu la Bikira Maria wa Uharabuni. Baba Mtakatifu akamzawadia mawe ya msingi aliyotolewa kwenye mlango wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Jiwe la msingi na hatimaye kazi ya ujenzi wa kanisa hili ulianza tarehe 10 Juni mwaka 2018, kielelezo makini cha ushiriki mkamilifu wa Baba Mtakatifu Francisko katika ujenzi huu. Hii ni ibada kwa ajili ya kuombea amani. Jumamosi tarehe 5 Novemba, Baba Mtakatifu ataadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye uwanja wa Taifa na jioni atakutana na kuchonga na vijana wa kizazi kipya. Dominika tarehe 6 Novemba 2022, Baba Mtakatifu akiwa mjini Manama atasali sala Malaika wa Bwana pamoja na wakleri, watawa na wafanyakazi katika shughuli za kichungaji nchini humo. Baadaye jioni atarejea mjini Vatikani kuendelea na shughuli zake. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kumsindikiza kwa sala na sadaka ili hatimaye hiyo hija iweze kupata mafanikio yanayokusudiwa, yaani ujenzi wa udugu wa kibinadamu na amani, mambo msingi ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika mahojiano maalum na vyombo vya mawasiliano ya jamii vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Vatikani, anasema ujumbe wa Baba Mtakatifu katika hija hii ya kitume unafumbatwa katika umoja, maridhiano na amani, mambo msingi yanayobubujika kutoka katika majadiliano ya kidini kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ni wakati wa kunogesha majadiliano ya kidini ili kujenga na kudumisha amani na maridhiano kati ya watu wa Mungu katika ulimwengu mamboleo ambao umegubikwa kwa kiasi kikubwa na vita kinzani na mipasuko ya kijamii. Majadiliano ya kiekumene na kitamaduni pia ni muhimu katika kukuza mchakato wa maendeleo endelevu na fungamani ya binadamu. Lengo la dini kimsingi ni kudumisha majadiliano ya kidini na kitamaduni, umoja, mshikamano na ushirikiano wa kimataifa ili kujielekeza zaidi katika ujenzi wa utamaduni wa amani, maridhiano, mshikamano wa kidogo na upatanishi wa kitaifa na kimataifa. Mambo makuu yanayopaswa kupewa kipaumbele cha kwanza ni udugu wa kibinadamu, mshikamano na amani. Waamini wa dini mbalimbali wanapaswa kusimama kidete dhidi ya utamaduni wa kifo, mifumo mbalimbali ya kibaguzi ili kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Dhana ya diplomasia inayosimamiwa na kuendeshwa na Vatikani, anasema Kardinali Parolin, inafumbatwa katika amani kwa kusimama kidete kupambana na baa la njaa na umaskini duniani kwa kulinda na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote, kwani kuna mamilioni ya watu wanaoathirika kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa fursa za ajira pamoja na maendeleo fungamani ya binadamu. Baba Mtakatifu Francisko anawataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni mashuhuda na wajenzi wa misingi ya haki, amani, upendo na mshikamano wa kidogo ili kuweza kukabiliana na changamoto katika ulimwengu mambo leo. Mataifa yatambue kwamba yanategemeana na kukamilishana na kwamba binadamu ni kiumbe jamii. Kwa njia hii, jumuiya ya kimataifa inaweza kuwa ni alama ya matumaini kwa wale waliokata tamaa ya maisha kutokana na sababu mbalimbali za maisha.
Heri wenye kuleta amani, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa upande wake Mfalme Hamadi bin Isa Al Khalifa anasema kongamano la Bahrain la majadiliano mashariki na magharibi kwa ajili ya kuishi pamoja kwa binadamu ni kutaka kuthibitisha nia yake ya kudumu ya kutaka kujenga madaraja ya majadiliano kati ya viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali pamoja na kueneza utamaduni wa amani na watu kuishi kwa pamoja. Kongamano limeandaliwa na kituo cha Mfalme Hamadi cha kimataifa kwa ajili ya kuishi pamoja kwa amani kwa ushirikiano na Baraza la Wazee wa Kiislamu na Baraza Kuu la Masuala ya Kiislamu. Ufalme wa Bahrain umekuwa na shauku kubwa ya kueneza utamaduni wa amani na waamini wa dini na madhehebu mbalimbali kuishi kwa pamoja katika udugu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hija 39 Baba Mtakatifu Francisko nchini Bahrain kuanzia Alhamisi tarehe 3 hadi Dominika tarehe 6 Novemba 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Heri wenye kusumbuliwa kwa ajili ya haki, kwa